Kabla ya kwenda kumaliziana na mgeni wetu Doctor.
Dr. Maria.
Yeah.
Yes.
Ngoja tumsikilize mdau hapa.
Haya.
Okay.
Kwamba ni jamii imekuwa na mazingira fulani hivi ya kuto kueleweshwa namna hii haya mambo jinsi yalivyo. Leo tunaanikiza zaidi kwenda kwa waganga, lakini tutatafuta kwanza tena tafsiri ya mwanzo kwamba hawa waganga ambao wapo, je, wao wameidhinishwa kutibu magonjwa ya aina gani au kutoa huduma za aina gani? Na kama wao wanatoa hizo huduma, serikali ndio muhimili wetu sisi, ndio inayotusimamia sisi wananchi na kutupa maelekezo katika mambo mbalimbali. Je, wameshatutolea elimu kwa watu wote, yaani kwa kupita kila engo kuwafahamisha namna huduma za afya zinavyokuwa? Na je, ukienda kwa daktari kunakuwa kuna msingi huu na huu na huu. Je, ukienda huku upande wa nani mao mawitch doctor, kwa maana waganga, unatakiwa uende ukatibu kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo kama hivi vitu bado havijaainishwa, kwa kweli hata huyo ambaye anakuja kupata maradhi yatakayomsumbua aidha ni mtoto au mtu mzima, bado atakuwa anakiongeuka namna ya kwenda kupata tiba sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi ninachosihi hapa, kama serikali inatusikia sisi ambao tunazungumza jambo hili leo, ichukue maoni yetu kwamba pawepo na kamati au labda ni tuseme ni kama zile famous kwamba namna ya kuelimisha hawa jamii au kwa maana ya kwamba wao wapate elimu. Je, matibabu yatakayopatikana hospitali yawe aina gani na yanakidhi kiasi gani? Lakini na hawa hawa waganga wao watastahiki kutibu magonjwa ya aina gani? Kwa sababu unakuta wakati mwingine mtoto ni mdogo kabisa, anastahili kwenda katika hospitali ile ambayo aliozaliwa, lakini mzazi kuna namna anawaza kwenda kwa mganga kwa ajili ya kufiksi yale maswala kwa wepesi, kwa jinsi anavyofikiria yeye kutokana na tamaduni yao. Kwa mimi nachosii kwamba tuendelee kupata elimu, tuelimishe watu zaidi na zaidi namna kwamba hizi tiba za afya na namna ambavyo zinapatikana kulinda afya zetu sisi, tuachane na mganga. Je, nitaachana na mganga katika ugonjwa gani na nitakwenda hospitali kutibia ugonjwa gani? Lakini pia na wao waidhinishwe kwamba kama ni ugonjwa fulani wanatakiwa kutibu, basi kila mtu akae kwenye engo yake. Mganga atibu kitu hiki kwa maana ya yeye kwenye mambo hayo ya upande wa mambo ya tamaduni, lakini pia huku kwenye hospitali basi tutibiwe kitu hiki kitu hiki. Kama vitu vyote vitakwenda kwa pamoja na serikali ikaelimisha watu vizuri, tutakuwa hakuna huu mkanganyiko au mtu labda kwa anakwepa labda kipato na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukawa na afya zetu nzuri ambazo zitatupa fikra ya kuendelea kupeana maarifa na kuchanganua mambo mazuri ya kimaendeleo, tukaishi kwenye nchi yetu vizuri, hata kama kuna maradhi ukajua ni sehemu sahihi ni wapi ya kwenda kupata tiba. Asalamu alaikum, asubuhi njema kwenu. Tawasali Kimaro, Kibamba, Dar es Salaam.
Alaikum salam, tunashukuru sana Tawasal, umetisha sana.
Leo sijamsikia Msonjo.
Eh?
Leo sijamsikia Msonjo.
Labda kwa nani amezima simu. Au yeye ndio tapeli?
Ah, we.
Ah, basi. Anatania tu jamani, utani tu.
Hao matapeli wanakuwa wezi, wanaiba simu za watu alafu wanaitumia ili kutapelia. Sasa ukiona umeibiwa simu yako, haraka uende ukablock. Mimi niliibiwa simu, wezi wakaanza kuituma kutapelia, nikawahi kublock. Tuwe makini. Anaitwa Zuhura au Mama Yasri.
Du, ase kweli bwana. Kuwe makini sana.
Yes.
Leo tu
Asante tena Yusra, huyu Mama Yasir ameanza kusikiliza toka saa 12 asubuhi by the way leo.
Very nice.
Asante sana Mama Yasir.
Gold star, gold star.
Kabisa.
Gold star. Tunaongea kwa nini wazazi au walezi wanapeleka watoto kwa waganga labda au wengine kuliko kwenda kwa kituo cha afya kilichosajiliwa kwamba wanawajibika. Tumesikia Dr. Maria amesema kabisa watu wamepona kama wamewahi kupata matibabu.
Why?
Au sio? Imagine mtoto umesema kuna mahali tulikuwa tunaongea ukasema hata mtoto mdogo kabisa kama mtoto umri gani anagundulika kwamba ana changamoto kwenye macho. Ilikuwa na
Yes, so kwa saratani kama za macho mtoto anaweza akazaliwa nayo. Kwa hiyo ile day 0 mtoto anaweza akagundulika na saratani ya jicho. Yes, kwa hiyo na tunaposema saratani ya watoto we regard it kuanzia day 0 mpaka miaka 18. Hilo lote ni group la watoto. Kwa hiyo umri katikati wowote mtoto anaweza kupata saratani na ikigundulika mapema anapona kabisa.
There you go. You have it here. Dr. Maria, nashukuru sana kwanza kwa uwepo wako. Shukrani sana kwa taasisi ya Tumaini la Maisha, sawa, kwa wodi ya watoto Muhimbili.
Asante sana.
Lakini mmewezesha na vituo vingine ili mtu asisafiri mbali, sio lazima kila sehemu ni Dar es Salaam. Sawa? Lakini labda neno la mwisho kutoka kwa TLM.
Okay.
Tunashukuru sana kwa hii nafasi ya kuweza kuweka awareness, na sisi kama Tumaini la Maisha tunafurahi kama tutampokea mtoto wako na kumtibu akiwa umemleta mapema na haraka. Kwa hiyo yeyote unayetusikiliza, tutaacha mawasiliano yetu hapa. Unaweza mkatupata kwa namba ya simu 0744 73 38 39. Hii ni namba ya ofisi. Kama una changamoto yoyote, hata katika zile dalili ambazo tumezitaja, ukapenda kuwasiliana na sisi, tuko tayari kukuhudumia. Saratani inatibika, waisha mtoto wako haraka na tutaweza kumtibu.
Dr. Maria, naomba rudia tena namba.
Okay, namba ya simu ni 0744 733 839.
Tena.
0744 733 839. Lakini pia unaweza ukatupata kuweza kuelewa zaidi tunafanya nini na tunashughulika na nini zaidi katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukatupata Instagram, tunapatikana Facebook, tunapatikana YouTube. Tafuta Tumaini la Maisha, Tumaini la Maisha.
Dr. Maria Mkondia, nashukuru sana. But salimia sana timu yote, Dr.
Asante sana.
Trish, Janelle, wengine wote. Au sio?
Thank you.
Jamani, tulikuwa naangalia sana kuhusiana na issue ya utabibu na kuchelewa kumpeleka mtoto kupata matibabu. Umeshapata elimu, muelimishe na mwingine, ni wajibu wako by the way. Unaweza kuokoa maisha ya mtoto hivi hivi kiutani utani kupitia Big City Breakfast.
Kabisa kabisa.
Asante sana kwa wadau wetu ambao mmetusikia kuanzia 12 kama mama nani? Mama Yusra.
Mama Yasir.
Mama Yasir. Ah, sorry, Mama Yasir.
Yeye anaitwa Yusra.
Ah.
Yusra Yasir.
Yaani mule mule nani? Mtoto wake kamweka pale pale. Sawa sawa. Lakini asante pia kwako wewe unawasikiliza wherever you're listening in from by the way, hata kama uko nje ya nchi. Lakini asante kwa wadau wetu wanaitwa The Superdome. Wako hapa Haile Selassie Road hapo. Sasa hivi tuna lami yetu mpya. Yaani kitu kimeng'aa.
Ndugu.
Yaani ile lami ambayo haina, yani imekuja kuweka juu ya lami.
120 sha.
Hapo sasa. Wanaotoka club, jamani shauri zenu. Hizi bumps za ST zitawakuta nyinyi. Unakaa mtu gari kwenye mti.
Wewe kabisa.
Tuende taratibu. Tuheshimu na tutumie vizuri barabara.
Sawa sawa.
Ni expensive sana. So wako pale Haile Selassie Road hapo opposite na Jackie's pale, naomba ukiwa na shule yako fulani amazing, fanya booking mapema kabisa. Wana kila kitu.
Harusi, kongamano, exhibition, vikao
Ndio.
Uzinduzi wa Yes, uzinduzi wa kazi za wasanii.
vikubwa.
Ndio.
Show.
Yes.
Show kweli. Au kama you have a birthday party, nataka nialike watu wangu fulani amazing. Unashuka na helicopter.
Inaitwa one stop quotation.
One invoice solution.
One invoice solution.
Yes. Yani wewe stage au sound hapo, lighting, screen, everything.
Decor, name it. Food.
Namba ya simu 0754 433 926. That's 0754 433 926. Ama tafuta mtandaoni www.thesuperdometz.com. Sisi we have to go right now. Thank you so much for being with us. It's been a hell of a ride, lakini tumejifunza mengi sana pia. Hata sisi wenyewe. Mimi sikujua kwamba ile kinyesi cheupe kile cheusi ni dalili moja hapo kwa mtoto.
Au macho ya paka.
Macho ya paka. Unasema huyu ni kalogwa nini? Unapeleka kwa mganga. Kumbe ni dalili ya saratani ya macho au kansa ya macho.
Saratani.
Asante kwa Sudi Black, umetutisha sana. Ile leo umetisha. Yaani ule muziki ule uko vibe sana. Leo umeamka na kitu. Umeamka na kitu. Asante sana Jamal super producer, asante Wandera, asante Hassan, asante Razak, Razak Mr. All Nighter.
Ah, yule. Simwezi.
Mmetisha sana. Sasa hivi tunakabidhi mahewa au frequency kwa mambo watu. Nasma Hamisi, Sabra Ali, mmetisha. Haya, tunawaachia. Kazi ni kwenu.
Mimi naitwa Evans Bukuku.
Kweli? Pole sana.
Nyie.
Tuko wengi sana.
Kwaherini bana.
Mimi naitwa D.
Dr. Maria, asante sana kwa kuja.
Yes, mlikuwa na mimi Dr. Maria, asante sana.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Barbara Hassan. Take care. Tunakuacha na Kasim Mganga. Usiende kwa mganga. Usiende kwa mganga. Ila watu dogo janja. Haya.
92.5 Mjini FM Kariakoo inasikiliza. Asante kwa kuwa nasi. Big City Breakfast.